Ukaniambia ni nani anayo ilizi?
Nakwambiaje? Na hapa kwa Mungu wangu, wallahi wabillahi watallahi, sitokuambia nani anayo hirizi.
Nimekuuliza tu kwa sababu nataka kujua ni nani anayo hiyo ilizi. Nawe kama ukiniambia kwangu hutokuwa na kosa lolote kabisa.
Hata kama najua hirizi ilipo, siwezi kukuambia kamwe.
Kwa hiyo huwezi kuniambia ni nani anayo hiyo ilizi?
Siwezi kukuambia, sahau.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu.
Twa. Wewe ndio umeshindwa kuniambia ni nani anayo ilizi, si ndio?
Nakwambiaje? Na hapa kwa Mungu wangu, wallahi wabillahi watallahi, sitokuambia nani anayo hirizi.
Ngoja nitakuonesha mimi ni nani.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu. Huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali, kwa mbali. Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu, cha uhai wangu. Huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali, kwa mbali.
Abraham.
Naam.
Kwa hiyo kwenye ukoo wenu mmeshindwa kuniambia ni nani anayo ilizi, si ndio?
Hivi Aisha, ulishawahi kuona wapi binadamu na majini vikachangamana vikaa pamoja? Katu maji na mafuta haviwezi vikaa pamoja, lazima vijitenge. Ndio vivyo hivyo kwa binadamu na majini. Sisi ni binadamu, tumepewa ile ilizi na marehemu babu, iende itawale ukoo wetu vizazi mpaka vizazi, ndio watakaomiliki ile ilizi na sio majini. Inawezekana vipi? Kwa nini nyinyi mnang'ang'ania ilizi? Ina faida gani kwenu? Kipi ambacho mnakitaka?
Hivi huoni kama mimi nateseka na wewe huwezi kuniambia, si ndio?
Mnateseka kwa sababu mnaingia na kulazimisha sehemu ambapo sio kwenu, na ile ilizi amekabidhiwa mtu huyu mmoja tu, na hakuna mtu mwingine wa kumiliki tofauti na yeye, ambaye ni Musa peke yake.
Kumbe ilizi anayo Musa, si ndio?
Ndiyo, na sio rahisi kuipata kama unavyofikiria wewe. Ni vigumu na ni kazi. Niko hapa na kuthibitishia.
Sawa, nimekuelewa.
Kifo ndo chanzo cha uhai wangu, huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali, kwa mbali.
Musa, kuna kitu nataka nikuhusie ambacho tulihusiwa na marehemu babu na mababu mpaka baba zetu sisi, na wakatuachia sisi tuje tuwalithishe nyinyi. Wewe ndio uliyekabidhiwa hicho kitu. Ina maana inabidi ujiamini, uwe na nguvu, uwe jasiri. Ukilegea legea watakuja majini Maimuna, jini Makata, jini Subiani, jini Aisha, jini mbaya sana na naitaka ilizi kwa hali na mali. Hivyo basi uwe na nguvu na ujiamini, kwa sababu ile ilizi inakutii wewe. Damu yako na damu ya babu wa kwanza alianzisha hiyo ilizi zinashabiana damu yako, na ilizi imekuchagua wewe.
Kifo ndo chanzo cha uhai wangu,
Kwa chochote utakachokisema na kuiamrisha ile ilizi, inakifanya na kutekeleza vile utakavyo wewe.
huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali.
Usiniangushe. Kijiti ulichokishikilia ni kikubwa mno na kinakusikiliza wewe kwa jambo lolote lile.
Sasa mimi nimekuelewa.
Lakini sasa baba mdogo, sasa mimi naweza kuicontrol je ile ilizi? Kwa sababu sina nguvu, mimi bado mdogo, nitafanyaje sasa?
Kifo ndo chanzo cha uhai wangu,
Naomba utege sikio lako na unisikilize kwa makini sana. Musa,
huku zikisikikia sauti za wachawi Kwa mbali.
wewe ndiye dereva, wewe ndiye uliyeshikilia hiyo ngao. Ya kutulinda sisi. Marehemu babu wa kwanza alianzisha na kuitengeneza hiyo ilizi ya ukoo wetu. Damu yake na damu yako vinashabiana. Kwa hiyo ilizi imekuchagua wewe na imekupointi wewe. Kwa hiyo una uwezo wa kuiambia kitu chochote na ikakutii. Ukilegea, ukikaa tofauti, tunaangamia sisi sote kama nilivyokuambia hapo awali.
Kifo ndo chanzo cha uhai
Unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
wangu,
Kwa sababu hiyo ilizi ndio maisha yetu sisi wote, mimi pamoja na wewe.
huku zikisikikia sauti.
Kaka Ibra, karibu.
Asante. Naomba uwe makini. Ukidrei wewe, yule hana uwezo tena kumiliki ile ilizi.
Yaani kaka Ibra, kuna kitu ambacho hamkielewi, sawa? Musa yule pale bado ni mtoto sana. Yaani bado ni mdogo. Kusimamia hivyo vitu vya ulisi, yaani mi naona bado kwa sasa hivi bado, mwacheni kwanza. Hawezi kupambana na majini yote, eh? Mbona mnamtwisha mambo makubwa, umri bado ni mdogo yule.
Naelewa. Na pia wale wazee hawajakurupuka, wanajitambua.
Kifo ndo chanzo cha uhai wangu,
Halafu si ndio maana wamempatia msimamizi ambaye ni wewe.
Yule pale ndo kila kitu.
huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali.
Yeye ndo kabidhiwa ile ilizi, sawa? Yaani mimi kama bosheni tu nipo nyuma yake. Hawezi kujitwisha mambo makubwa.
Fanya juu chini, Musa abaki kwenye usalama na ilizi ibaki kutunzwa kama ulivyokuwa unaitunza hapo mwanzo.
Mimi naona kwa sasa hivi hapana, tumwache kwanza.
Ukiwa wewe uko wapi? Na Musa jambo lolote litakalompata baya, wallahi nakwambia sitakuelewa mimi wala mizimu haitakuelewa.
Bwana, mimi kwangu alipo sawa kabisa. Yaani alipo vizuri kabisa hilo jambo.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu, huku zikisiki sauti za wachawi.
Ya, ilizi ilizi. Musa mdogo wangu, nahisi umesikia kinachoendelea kwa sasa hivi, si ndio? Mdogo wangu, yaani mimi na wewe kwa sasa hivi uhai wetu unategemeana, sawa? Wewe unabidi unilinde mimi na mimi nikulinde wewe. Tushikiliane. Basi nakuomba kitu kimoja. Yaani maisha yangu mimi yapo mikononi mwako, sawa? Yaani usicheze na hivyo vitu ambavyo sasa hivi ukivishikilia hivyo unaviona kama vya kuchezea. Vina umuhimu mkubwa sana kwenye ukoo wetu. Umeelewa? Yaani basi tu, yaani inabidi tu vibebe, lakini umri wako bado mdogo wangu, lakini ndio inabidi uvibebe, yaani uvishikilie, sawa? Kwa sasa hivi mimi na wewe tunategemeana tena kwa kiasi kikubwa mno. Yaani sitaki mdogo wangu uzulike kwa namna yoyote.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu,
Sawa? Hiki kitu kwako wewe ukikishika unakiona yani ni kidogo, lakini ni kikubwa mno.
huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali.
Kuna watu wengi wanakitafuta. Hicho ni ulisi wa ukoo wetu. Yaani mdogo wangu nakuonea huruma, lakini ndo ukaze, sawa? Unaiona hiyo ilizi? Imebeba roho za watu wote, yani za ukoo mzima. Ukijaribu kucheza nayo vibaya, mdogo wangu, kitakachotukuta utatupoteza.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu,
Sio mimi, sio wewe. Yaani sio wanafamilia, ni wote, sawa? Kilinde, kitunze kama wewe unavyojijali.
huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali.
Alafu kitu kingine, najua unajiuliza kwa nini nimekukataza usiende kucheza, si ndio?
Ndio najiuliza sana mimi.
Kwa sababu yani sasa hivi mdogo wangu hivyo vitu ni vikubwa. Unaweza ukatoka navyo humu ndani unaenda kucheza, rafiki yako akapita navyo, au kuna mtu anavyovitafuta hivyo vitu akavichukua. Yaani utatuweka, yani utatuacha katika hali mbaya mno.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu,
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mimi najiuliza kitu kimoja. Vitu ni vikubwa hivi na umri wangu bado ni mdogo.
huku zikisikikia
Sasa mimi nitavilindaje?
Yaani mdogo wangu, hata mimi hilo jambo nimelipinga, lakini kaka Ibra amelazimisha, yani ameforce, amesema wewe ndio umechaguliwa.
sauti za wachawi kwa mbali.
Sasa nitafanya nini?
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha
Vibebe.
Sawa, mimi nimekuelewa.
uhai wangu, Huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali. Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu. Huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali.
Bila sababu.
Kuna mtoto namuulizia anaitwa Musa, sijui unamfahamu?
Musa, Musa gani? Manake hapa kina Musa wako wengi.
Kwenye mtaa hakuna mtoto unamfahamu anaitwa Musa?
Kina Musa nawafahamu wengi.
Kwa hiyo kina Musa wako wengi.
Eh.
Aya, sawa, nashukuru.
Haya.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu.
Wa Musa. Musa. Musa.
Na.
Wa vipi babu?
Safi.
Sasa vipi, mbona huonekani uwanjani sasa hivi?
Kuna shida fulani inasababisha mimi nisije.
Sasa hiyo ni sababu gani Musa? Yaani sisi tupo uwanjani tunakusubiria kila siku, jana mpaka ulisababisha hatukucheza mpira wowote.
Kama ni jezi mimi nitamrudishia kocha, mpira nitamrudishia. Mwe mnacheza, lakini mimi kwa sasa hivi siwezi kuja, kuna sababu inasababisha mimi nisije.
Sasa wewe unajua, wewe hapo ndo una jezi, wewe hapo ndo una mpira, kila kitu, alafu ukija kuangalia uwanjani watu wanakutegemea sana alafu. Eh?
Mnaenda kutafuta mtu mwingine mkamuongezea kaja kwenye namba yangu, kwa sababu mimi sasa hivi siwezi kuja.
Kwani wewe una sababu gani babu?
Si mpaka ujue.
Wewe kashakwambia hana shida. Musa ana shida gani?
Ibe nimpatie jezi na mpira.
Aingia ndani nitampatia.
Ilizi ya
Sasa dada vipi, mbona mnamkataza mtoto asiye kucheza mpira?
Hayo ni matatizo ya kifamilia, wewe hayakuhusu, sawa?
Kwani huyu ana matatizo gani ya familia huyu?
Kama unataka jezi mdogo wangu nakupatia, sawa?
Ah, nipatie jezi niondoke.
sauti za
Usimsumbue tena Musa eh?
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu.
Wa Musa. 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 Vipi babu?
Hivi wewe vipi? Siku tatu sana kuja nyumbani hapo labda dada yangu anafujo, nilikwambia tena mara nyingi tu. Mbona usikii?
Sawa, unasikia? Mimi nimekuja nina shida.
Wewe una shida na mimi? Hapo mimi wajua nikasema dada yangu nisitoke.
Mimi
Wewe kuja tena unakuja kunisumbua sumbua. Dada yangu akinikuta hapa jana nifanyeje? Mbona usikii babu?
ninavyokuambia wachezaji sasa hivi wote wapo uwanjani wamekusubiria wewe. Twende kumaliza mechi.
Mtafute mtu yeyote mtaani muweke pale mkamilike.
Sasa mtu yoyote, kumbuka sisi ndo tulitengeneza hiyo timu, ndo tunatakiwa tumalizane nayo kwenye haya maswala ya kiushindani ambayo yanakuja kama fainali ikija, tunatakiwa tuimalize.
Mimi dada yangu hapa anataka nisitoke. Na maana nakwambia wasio wanakuja. Mimi dada yangu akija akanikuta hapa atakuwa mengine.
Unasikia Musa? Mimi nipo chini ya miguu yako, naomba twende tumalize mechi, unarudi hapa. Yaani chapu, hauchelewi.
Basi poa twende. Lakini cha kwanza kikiisha mimi narudi.
Yaani kipindi cha kwanza kikiisha tu, ili mradi tusiende penati. Yaani tukishamaliza mechi tu, naweza nikaongea hata na kocha akakufanyia sabu. Unarudi.
Ngoja nikabadilishe nguo basi twende.
Unyama. Umetisha sana.
Musa!
Wai wai wai. Yaani mpaka ninavyokuambia hapa tumeshachelewa. Vipi babu? Mbona unasimama babu? Tumeshachelewa uwanjani, wanatusubiria.
Fumba macho.
Tunaanza kufumba macho, yani baada ya kuambia tukimbie, unaniambia tufumbe macho.
Fumba macho.
Tumeshachelewa nani? Sasa tunafumbaje?
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu. Huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali. Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu.
We Musa, njoo hapa. Njoo.
Cha uhai wangu. Huku zikisikikia.
Ulikuwa wapi?
Mazoezi.
Hivi mdogo wangu, kwani unapenda kunipa pressure? Unataka nife? Nilikwambiaje kuhusu kutoka hapa?
Sasa kutoka kidogo bila kwenda mazoezini pale sio mbali.
Ilizi iko wapi?
Yeah, kwa
Una hakika unayo?
Kuna mawili, aidha umpate Musa au Elizi, ila nachotaka uniletee kimojawapo au vyote. Nakupa masaa machache kabla jua halijazama, huo umeniletea Musa au Elizi. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Ninalia, sikiliza sauti yangu, nimebeba
Hivi unaweza kuamini jana Musa sijamkuta nyumbani? Na sidhani kama huyu mtoto anaweza kuendesha hii mali ya urithi. Ka Ibrahim. Hebu huyu mtoto jamani, mimi ananiumiza kichwa, tumwache kwanza. Yaani analeta mambo ya kipumbavu. Jana nimemhoji umetoka wapi, anasema katoka mazoezini. Hilo swala si nimemkataza mimi.
Unajua nikwambie kitu? Ile swala sio la kukurupuka kuliongoza, ila kutumia sana akili. Kwa sababu Musa hana akili ile ya kusema kwamba atajiongoza. Bado hajawa mature. Akili yake ingekuwa mature, angekuwa anajua kwamba mimi hapa najiongoza na ninachokifanya ni kitu kibaya. Anahitaji sana msaada kutoka kwako.
Nishai kufikiria kitu kwenye maisha yangu. Sidhani kama Musa anaweza kuwa msimamizi wa hivi vitu. Labda kuna mtu mwingine katika huu ukoo ndo anaweza kusimamia hivyo vitu. Yaani huu kama mchezo kakaangu. Huu kama mchezo. Mwisho wa siku tutaangamia. Mimi ndakwambia.
Ilizi yenyewe ndio iliyoenda na kumpoint Musa kwamba ndo mtu sahihi na anaendana na damu ya mtu wa kwanza kuitengeneza ile ilizi ambaye ni marehemu babu, babu na mababu.
Ujue nini kaka Ibrahim? Kila imani inatengenezwa na hofu, na hofu inamfanya mtu awe jasiri zaidi. Sidhani kama Musa anavyo hivyo vitu. Sawa?
Jambo ambalo unafikiria wewe na wanalofikiria watu wengine, mnaweza mkawa mko sahihi au hamko sahihi, ila tu sisi tubaki ndugu wapenzi watazamaji na kutii maagizo tuliyopewa, kwa sababu tukidrain na tukifanya mistake moja tu tumekwisha. Hili ni jambo serious, ni vitu vya rohoni, sio vitu vya kawaida, macho ya damu na nyama. Hivi ni vitu vya roho.
ilizi ya kifo ndo chanzo cha
Sijui unanielewa Happy?
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kama mtaweza kushirikiana, yani hatutashirikiana wote kuja kumsii Musa hivi vitu, sidhani kama mimi peke yangu nitaweza.
lakini leo moyo wangu unatetemeka.
Sawa. Na mimi hapa nitaondoka, lakini sitaondoka hivi hivi. Nitaongea kwanza na Musa. Na pia sitaongea naye mimi peke yangu. Nitaongozana naye kwenda hapa mpaka kwa babu. Na yeye akaongea naye kiutu uzima. Na wenda kuna vitu anaweza akavifanya mtoto akatulia kakaa kwenye setup, kwa sababu wenyewe wana vitu vyao ambavyo waga wanafanya.
Yaani hilo jambo ndio ulikuwa umelisahau. Na ukamsisitiza kabisa habari za kuondoka nyumbani bila taarifa kwenda mazoezini aache. Sitaki matatizo.
Basi sawa, mimi nishakuelewa.
Baba mdogo, nilitoka kweli, lakini mimi nilitoka kwa sababu sijadhamiria. Mimi rafiki yangu alikuja hapa akaniomba sana tena akanisisitiza kwamba na matatizo uwanjani pale. Kama unavyojua mimi humu kwenye kijiji chetu mimi nategemewa humu. Na mimi nilivyokuwa na moyo wa huruma nikamwona nikawasaidie. Na mimi yani nilimwambia mimi hapa siwezi kutoka, akanilazimisha kabisa akaniomba. Ndio nikaenda uwanjani, Mungu akanisaidia, nikawapatia matokeo mazuri. Na Mungu alinisaidia nikarudi, yani kipindi cha kwanza kilivyoisha tu. Nikarudi chapu nyumbani, ili dada asije akaniona kama hajarudi. Nimefika kwa kuta dadangu ameshafika. Na kaniadhibu. Na mimi nilivyoona kwamba ni kosa langu kweli, nilikubali aniadhibu kweli. Na sikumchukia, akaniadhibu basi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nikwambie kitu. Kila kitu anachokwambia dada yako ndio inabidi kufuata, kwa sababu umebeba kitu kikubwa sana ambacho kila mtu anakitolea macho, anakitamani akipate yeye. Yaani kitu ulicho nacho wewe, kuna watu wanakitamani wangekuwa nacho wao. Kwa hiyo sasa, dada chochote kile atakachokwambia inapaswa umsikilize na umtii. Iwe amekuamrisha, iwe amekuomba, inabidi ufanye kama anavyotaka, kwa sababu maisha yetu sisi wote uko mzima unayo wewe, kama nilivyokuambia awali. Kwa hiyo sasa usije ukafanya mistake yoyote ile.
Nikuelewa. Na kuta nimeshamwambia kuhusu kwenye mpira, nimeshajiuzuru kabisa, mwambia sitorudi tena. Anitoe kabisa.
Basi itakuwa vizuri, ila maeneo ya kucheza sio kwamba umezuiliwa kwenda kucheza, ila tu usitoke ovyo ovyo, ujue unawindwa.
Yaani nikikwambia unawindwa sio kwamba nakutishia, ila kuna watu wanaitafuta roho yako wewe. Muda wowote na saa yoyote, wewe unajiweza ukajiona hapo niko salama na niko tayari kwa kila kitu. Lakini wewe ni mtu ambaye uko hatarini kuliko mtu yeyote kwenye ukoo wetu. Wewe ndo mtu wa kwanza anayekuangalia. Ukifanya mistake, Kevi, utakufa. Uko tayari kufa?
Hapana.
Basi sasa, kaa utulie nyumbani. Fanya kile kitu anachokwambia dada. Sawa? Basi sawa, tukaenda pale kwa sababu nishaongea na sister na pia nataka tuje tuende hadi kwa babu kule.
Sawa, nimekuelewa.
Twende.
Oh. Karibu. Abduli.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Nipe habari.
Shikamoo.
Marhaba, karibu mdogo wangu.
Asante. Dada hivi mbona siku hizi huonekani?
Wewe mdogo wangu, mbona mimi nipo?
Upo wakati huonekani sasa hivi.
Wewe nipo sana bwana, labda wewe tu ndio unione.
Au unaogopa kuibiwa dada Epi? Ila kama unaogopa kuibiwa, Musa si yupo, unaweza kumwachia akaenda nyumba, ukawa unakuja pale nyumbani atusalimia.
Hata Musa mwenyewe huyo sasa hivi haruhusiwi kutoka kabisa hapa.
Kuna mtu nilikutana naye, yaani ni ajabu ajabu, yaani kavaa nguo nyeusi, chini kupekupeku. Alikuwa anamuulizia Musa.
Mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Nao kamwambiaje?
Nikamjibu kina Musa wako wengi, ila nikamuuliza, wewe unamtaka Musa yupi? Akuna kaniambia, akunijibu ile swali lenyewe. Nikaachana naye mimi.
Yaani umefanya jambo zuri sana. Hata siku nyingine ukikutana na mtu yoyote akikuulizia Musa, wapeleke hata kwa Musa wengine huko. Sawa?
Kwani kuna nini kinachofanya hata nikiulizwa habari za Musa niseme simjui?
Hamna kitu.
Haya sawa, ila tu mimi nilikuja kukusalimia. Ila sina mengi zaidi ya hayo.
Haya mdogo wangu, karibu, si tupo.
Haya, asante kwa hiyo.
Wao kai.
Sky.
Haya bwana, karibu.
Najua umetoka kwa Musa.
Yaani kumbe bado upo duniani?
Abraham, mi siwezi kuondoka duniani ikiwa bado mipango yangu bado haijatimia,
Wewe umejuaje mimi nimetoka kwa Musa?
kwa sababu nanukia ilizi na una viashiria vyote kwamba ulikuwa na mtu ambaye anayo hiyo ilizi.
Ni kweli nimetoka kwa Musa. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba kama utabaki tu kulisikia jina la Musa na hautabaki kumjua na hautaweza kuichukua ilizi kama unavyodhani kuimiliki kwa mikononi mwako wewe kama unavyotaka. Never. Haki haiwezi kaenda mahali penye dhuluma. Na haki siku zote tabaki kwenye mtu ambaye anastahili kuwa na hiyo haki. Kwa hiyo kama wewe unastahili na unaumia unateseka kwa sababu ya hii ilizi, jua kama ni cha kwako basi kitabaki kwa cha kwako, ila kama sio haki yako kitabaki chetu, tutakimiliki kuanzia sasa hivi ninavyoongea mpaka milele.
Hawezi kuelewa kwa sababu wewe ni mwanadamu, ila siku ambapo utaipata hiyo ilizi na kuileta mikononi mwangu ndipo utapoelewa na utatoka kwenye hicho kifungo kabisa.
Ushawishi wako ni mzuri sana, ni mzuri sana, na unaweza kumpata mtu yeyote yule ambaye ana roho ya damu na nyama na ambaye anapumua, ambaye amepewa pumzi na Mwenyezi Mungu, na kisayansi akaitwa mwanadamu. Yuko tayari kukufuata muda wote kwa kishawishi chako, lakini nakuthibitishia kwamba Abraham mimi ni tofauti na hao wanadamu wengine unaochukulia. Nimeumbwa na Mungu, nina pumzi na pia nina damu ya nyama, lakini roho yangu ni ya chuma.
Kwa ushawishi wako bado hujanishawishi. Unaweza kurudia kwa wakati mwingine. Kwa sasa hivi umenikosa.
Umerudi tena eh? Hivi kijana, kwa nini uelewi? Nakuuliza kwa nini uelewi? Yaani kama umemfuata Musa tena hapa nyumbani, leo utakiona cha moto. Unajifanya una akili eh? Eh? Yaani unakuja kwenye nyumba za watu unaingia unavyotaka na kutoka unavyotaka. Yaani leo mdogo wangu hatoki. Subiri, utanitambua. Afadhali umekimbia. Yaani leo ningekuonesha cha moto. Umekimbia eh?
Deep number voice ya mwanamke.
Kwa hiyo ina maana hadi saa hizi hajulikani huyo mmiliki wa ilizi ni nani?
Mmiliki kashajulikana
Ni nani huyo?
ni Musa na kashakabidhiwa kila kitu, na sasa hivi mambo yanaenda vizuri kabisa, tofauti na hapo awali.
Kwa nini wamempa mtoto mdogo kiasi kile? Labda ikitokea mtu watu wabaya wametokea wamempokonya au lolote linaweza ikatokea akapoteza ile ilizi na ile hali imebeba roho zetu, itakuwaje?
Wazee waliompatia Musa ile ilizi wana akili na wana maana zao, hawakukurupuka tu, walishirikisha mizimu pia wakakaa kikao. Na kwa sababu kama unakumbuka hapo mwanzo Uncle J alilazimisha sana kuimiliki ile ilizi, lakini mambo yaliyotokea, kuna watu waliumwa, wengine nusu wafariki. Kwa hiyo sasa hivi ilizi ilipo ni mahali salama na hakuna shida yoyote kabisa.
Nikajua labda atakabidhiwa mjomba au shangazi, lakini amemkabidhi mtoto mdogo, ila hatuwezi jua hadi kuamua kumkabidhi yeye.
Siku ya kikao ikishafika, kwa sababu watu wengi kama wanao compare hili swala wanataka pia kikao ili wajue kama sehemu ilipo ilizi ni sehemu salama au sio salama. Siku ya kikao ikishafika, naomba muwepo, kwa sababu nyinyi tunawategemea sana kwenye mchango wa mawazo yenu, na ili tuweze kuweka mambo yakae sawa na tuondoe katika huu mkanganyiko katikati uliopo.
Sawa basi, utatujulisha hiyo siku ya kikao ili tusikose tuhudhurie kikao tujue nini kinaendelea.
Okay, basi hamna shida.
Mimi naelekea kazini.
Haya basi sawa, nikutakie kazi njema.
Na kwako pia.
Yaani huwezi amini ndugu yangu. Yaani siku ile Musa nilivyorudi nyumbani hapa, sikumkuta kabisa. Sijui alienda kucheza. Yaani niliogopa. Kuna rafiki yake mmoja hivi mrefu hivi, mweusi, alikuja kumchukua tu aende wakacheze mpira.
Hata mimi pia na hofu kuhusu Musa kukabidhiwa ilizi. Ukicheki ni mtoto mdogo sana. Kwani wakati wanakabidhi ilizi hawakuona labda kuna kina mjomba, shangazi wakabidhiwe hiyo ilizi watu wazima, lakini wao wakamkabidhi yule mtoto mdogo namna ile.
Yaani mimi mwenyewe hilo nilisema mapema mapema kabla hata hivi vitu havijatokea. Eti tumkabidhi Musa, sijui kachaguliwa mtoto mdogo anachaguliwa na nani?
Labda wao wameona inawezekana yeye kukabidhiwa ile ilizi, kwa sababu juzi kati nilikutana na mjomba Ibra, kuna vitu alinielekeza, akasema hapo kipindi cha nyuma ile ilizi alikabidhiwa mjomba wetu mwingine, ilileta matatizo makubwa sana. Labda wako sawa kumkabidhi Musa hiyo ilizi.
Alafu kaka Abraham anajifanya mjuaji yeye, kila jambo yeye analijua, ila sio mbaya. Nenda kaongee na mdogo wako, yupo huko. Yaani ukitoka tu hapa yupo huko nyuma, Musa kaongee naye, labda nyie atawaelewa.
Sawa, nitajitahidi niongee naye, nitamuelekeza na imani tu atatuelewa.
Labda nyie atawaelewa na atawasikiliza pia.
Sawa, ngoja niende nikaongee naye basi.
Sawa.
Kwa hiyo dada, kwa mimi kwenye ukoo mzima ameshindwa kuniamini kwamba mimi siwezi kuwalinda.
Sio kwamba hawajakuamini mdogo wangu. Unajua shida ni umri wako. Ukicheki wewe ni mdogo sana, afu ukicheki kwenye ukoo kuna watu wakubwa wengi, kina mjomba, kina shangazi. Shida ndio hiyo, ila sio kwamba hawakuamini.
Sawa, mimi dada nilimkosea, lakini sio kama nilimkosea kwa kupenda.
Hapo ndo shida kubwa ilipoanzia, kwa sababu wewe ulitoka nyumbani bila ruhusa, na ukicheki ile ilizi umekabidhiwa wewe, hofu yao kwa sababu ya umri wako bado ni mdogo, lolote linaweza likatokea, unaweza ukapokonywa hiyo ilizi au ukaipoteza.
Kwani hofu yao ni nini? Mimi mbona walinikabidhi hicho kitu kwa upendo kabisa. Mimi naweza kuwalinda na najitambua mpaka nilipofikia wakati huu. Mimi naweza kuwalinda vizuri tu kwa mifupa na damu. Linda.
Sawa, na nimekutafuta kwa sababu nilivyokutana na kaka Ibrahim akanielekeza kuwa ilizi unayo wewe, ndio maana nikaja tuzungumze kuhusu hili, na pia alisema kuna kikao ambacho tutakaa. Kwa hiyo nasubiri hicho kikao tujue nini kitazungumzwa.
Sawa, hata ukikutana nao waambie mimi naweza kuwalinda, najitambua mpaka hapa nilipofikia.
Sawa, nilikuja tu nikutembelee tuzungumze pia kuhusu hili. Nimekuelewa.
Deep naomba voice ya mwanamke. Haki maisha yangu ndo hazina ya uhai wa ukoo wangu. Nimeshika mchanga mkavu, moyoni kuna shimo. Ukisema jina langu nahisi damu inarudi. Ah, nitoke humo, ah, nishike sasa, usiache roho ianguke, usiache usiku nimeze. Hazina ya uhai, hazina ya uhai, niachie kifo, hazina ya uhai, hazina ya uhai, hazina ya uhai, niguse tena, nirudi nyumbani.
Martini mka, meza bakuloga. Lakini nataka kuimuka. Nataka kuimuka Martini. Tumia ilizi yake. Nataka kuimuka. Martini amka. Nataka kuimuka Martini. Sawa kuva kufanya fitina. Nataka kuimuka Martini. Martini amka. Imuka Martini. Nataka kuimuka. Martini amka. Imuka Martini.
Musa? Musa,
Akitia ilizi ya kifo,
unamfanya nini mtoto watu? Namwona umemlaza hapo chini.
maisha yangu.
Dada, huyu mtoto amelala. Hapa umeona amelala. Na hawezi kuamka bila kufanya matibabu yangu.
Mrudishe mtoto watu ulipomtoa. Alafu wazazi wake wakimtafuta wakimkuta hapa, nitafanya nini mimi?
Dada, ngoja nikupe hii siri ya huyu mtoto. Huyu mtoto najua amefariki, lakini mtoto hajafariki. Wazazi wako hapo kwa wanalia, nimekuta wanahuzunika eti wana mtoto mmoja tu ambaye ni huyu hapa.
Sitaki kumuona huyu mtoto. Mrudishe. Wewe umekuwa mganga wewe.
Sio kama mimi ni mganga, labda nimeingiwa na huruma. Ninaweza kumsaidia huyu mtoto. Kwani kama nimchukue nije nimsaidie.
Unakaa na mtoto watu atakula nini ndani ya siku 7?
Atakula nyama na damu bila kukosa asubuhi, mchana na jioni.
Wewe utapata wapi nyama na damu ndani ya siku 7 za kumpatia huyo mtoto Musa?
Dada, ila hata usiwaze.
Unasema?
Nadhani umeshanielewa. Naomba unipishe niende na matibabu yangu.
Wewe.
Aisha, tambua kizazi chote, wafalme wote wa majini wanasubiria kafara yako tu itimie ili tuweze kupata uhai zaidi.
Najua kama mnanisubiri mimi, lakini naombeni mnipe muda angalau kidogo tu. Mimi nitakuja nikiwa nimekamilisha kila kitu.
Sheria ya majini haiongezi muda wowote au haimpi mtu yoyote muda wa kuweza kufanikisha kafara.
Lakini mbona majini wote wanaelewa kuwa mimi ndo niliyepewa muda wa ziada, mimi peke yangu?
Tumekupa siku 9, lakini katika siku zote hizo unazurazurura tu, hufanyi kazi yoyote ya maana.
Basi nitajitahidi kufanya hivyo, japo hali ni ngumu, nilikuwa nahitaji msaada.
Kama usipoweza kufanikisha hiyo kafara yako, duniani haupo, ahera haupo. Utakuwa unazurazura tunapatapatapa tu kama mfamaji tu. Fanya juu chini, kafara yako itimie. Narudi baharini, naenda kutoa taarifa kwa mkuu wa majini wa majini kuwa tunasubiria kafara yako iwezekanavyo. Na imani umeshanielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Deep naomba voice ya mwanamke akitia ilizi ya kifo.
Usijali kuhusu hilo, kwa sababu sisi kama watu wakubwa, wazee walikaa wakampendekeza Musa. Hajapewa tu, watu hatukukurupuka niseme. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tuliviangalia kwa Musa tukaona anakizi na kufaa kwa kubeba kile kitu, kwa sababu unaweza ukasema abadilishwe aweke mtu mwingine, inaweza ikaleta madhara pia katika familia yetu au ukoo wetu. Naamini unakumbuka hata matukio ya nyuma jinsi yalivyokuwa yanatokea. Kwa ili lisitokee tena, Musa ndiye mtu sahihi wa kubeba ile ilizi.
Unaona mama mdogo? Kwa hiyo mimi swala langu lilikuwa tu kupeleleza na kujua, kwa sababu watu wanao complicate hili swala ni watu wengi sana. Yaani kuna muda nachanganyikiwa, mimi natindikiwa ubongo wangu, nashindwa muda mwingine kutafsiri mambo, kuyaweka sawa, kwa sababu mimi sina uungu ndani yangu na mimi sio Mungu.
Mimi ni binadamu tu kama binadamu wengine. Kuna muda wanahitaji msaada, ndio maana nimekuja kwako kushirikisha hili jambo, kwa sababu ninyi ndio mlikuwa watu wa kwanza mkaiangalia ilizi, mkatangulia kuliona jua. Kwa hiyo vitu vingi nategemea kutoka kwenu nyinyi wazazi. Yaani kuna muda mwingine mpaka naogopa kutoa majibu labda kwa watu ambao wanahitaji kupata majibu. Muda mwingine najiuliza kwamba labda ilizi iko sehemu sio sahihi kwake. Huenda Musa sio mtu sahihi, labda kuna mtu mwingine, kwa sababu ni watu wengi wanao doubt na wengine wamenizidi umri. Yaani hivyo tu, kwa sababu ya hekima ambapo nilipo ndo inanipa ujasiri kuwajibu, lakini kuna muda napata mashaka.
Hilo swala lisikupe shida yoyote, kwa sababu kile kitu hakabidhiwi mtu yoyote tu kwa sababu ya labda umri au hekima alokuwa nayo, hapana. Isipokuwa huwa wanaangalia labda nyota ya mtu, kile kitu huwa kinaendana na, sijui hata nitumie kauli gani ambayo unaweza kuielewa, lakini huwa wanaangalia moyo wa mtu jinsi ulivyo, na kile kitu hakijaanzia kwa Musa tu, hata huko nyuma alikuwa hapewi mtu yoyote ovyo. Sio kwamba wale wana matatizo ya akili. Walikaa chini, wakatafakari, wakaona Musa ndiye mtu sahihi wa kukaa na ile ilizi. Na endapo ikabadilishwa akapewa mtu mwingine tofauti na Musa, inaweza ikaleta madhara makubwa ndani ya ukoo wetu. Kwa hiyo msimamo ni kwamba Musa aendelee kubaki na ile ilizi. Ni hivyo tu.
Basi sawa, mimi mamdogo nimekuelewa. Nimekuelewa sana yani. Na jambo lililonileta kubwa lilikuwa ni hilo. Vipi, hakuna hata msosi? Maana nasikia njaa.
Chakula kinaandaliwa huko ndani.
Basi sawa, ngoja niangalie hata ndani ninywe hata maji. Okay, basi sawa, ngoja ninywe maji kwanza kwa sababu.
Haina shida. Haina shida.
Haya. Mbona unanipita kama tuna ugomvi? Yaani unanipita hata bila ya salamu. Kuna shida gani kwani?
Yaani bora ulivyonisimamisha, maana nilikuwa na mawazo yananichanganya, kisa ni wewe. Hivi nyinyi kabisa kwa akili yako wewe kumpa ilizi mtoto kama yule, eh? Yeye ndo atu control sisi, eh? Licha na wewe pia una mamlaka, pia kuna wazee. Hivi wazee kabisa wamechukua hatua ya kumkabidhi ilizi mtoto mdogo yule, anatucontrol nini sisi, eh? Kiukweli mimi sijalizika. Sijalizika hata kidogo kiukweli, yani leo imeniuma, na ndio maana hata ninapopita akili yangu haipo, mawenge mengi. Mimi siwezi kumilikiwa na mtoto mdogo kama yule. Hawezi kushika ilizi mtoto mdogo kama yule. Anashikaje ilizi jamani?
Umesema kwamba mimi niko kama msimamizi na walioamua ni wazee. Kama nalijua kwamba wanaoamua ni wazee, ina maana unashindwa kuelewa kwamba mimi ni kama msimamizi tu, kama nilivyopewa mamlaka kwamba ongoze hiki kitu, Musa asiende tofauti na haya mamlaka, asiongoze ilizi kaende kaleta madhara kama ilivyoleta hapo mwanzo. Unashindwa kujiuliza, mimi mwenyewe tu ni mtu, ni binadamu kama nyinyi. Mimi sawa ndio niko hapa nasimamia naongoza, lakini sio kwamba nina mamlaka kufanya kile kitu kwa kukurupuka tu. Naweza nikafanya kitu kikaleta madhara makubwa kabisa tofauti na yaliyotokea hapo mwanzo. Bado shida itakuja kwangu mimi.
Lakini we pia una mamlaka, una kauli ya kusema bwana, hiki kitu hakiwezekani. Ilivyo swala hilo unaliona rahisi jamani? Kwa nini mimi hata leo hii kikitokea kikao kikiweka kuhusu hili swala la kuliongelea kuhusu kumpa mtoto ilizi, mimi kiukweli sitakubaliana nalo. Mimi napinga na sijalizika na sitaki hata kuelewa, kwa sababu haiwezekani mtoto kama yule atucontrol sisi, na atashikaje vitu vikubwa kama vile? Wakubwa wenyewe tu wanashindwa kuvicontrol, na wakubwa wenyewe vitu vinakuwa vikubwa, mtampaje mtoto kama? Kiukweli mimi sijalizika, yani hilo kae ukijua sijalizika kabisa.
Unajua kuna muda wakati nafikiria mpaka nakuonea huruma kabisa yani. Hata tukibishana sasa hivi kuanzia hapa tunavyoongea mpaka jioni, hata nikiongea maneno ya msingi na yenye busara kiasi gani, bado hauwezi ukanielewa. Utaendelea kudoubt kwa sababu halmashauri ya ubongo wako inaamini kile ambacho unakiamini na ambacho unakiongea hapo, lakini sivyo kabisa, ni vitu tofauti tunavyoviwaza kichwani.
Hili swala limetokea, mimi lazima nipambane na nitapambana niwezavyo. Nitavalia kibwaya kama mcheza show, niende kwa hao wazee ambao wanampa mtoto mdogo vitu kama vile. Nitalipambania hizo na nitalishikia bango. Haiwezekani kwangu, hapana. Sijui unanielewa?
Sasa siku nyingine, hata kama una ugomvi na mtu,
Jaribu hata kumpa salamu, hata kama na kisilani moyoni, kwa sababu unaweza ukadondoka hapa mimi ndo nikakokota.
Salamu ili iweje? Kwa hili swala eti nikusalimie ili iweje? Kwa sababu wewe ndo chanzo.
Asante.
Habari ndo hiyo. Kaeni chini mfikirie. Musa, Musa.
Yaani ndugu yangu bora umekuja hapa na nimekuitia kwa jambo hili.
Mhm.
Mimi mwenzenu sasa hivi namuogopa mdogo wangu. Yaani ni mdogo wangu lakini namuogopa kama mtoto wa jirani.
Kwa nini tena dadangu?
Juzi kamleta mtoto wa huko kamuokota, mtoto alienda kuzika huko makaburini. Yeye kamchukua kamleta hapo nyumbani.
Kwa mnakaa na mtoto ambaye ameshakufa humo ndani.
Unajua nini shoga yangu? Kitu ambacho kinachoniumiza kichwa.
Mm. Mm.
Yule mtoto nilimuuliza siku ile, huyu mtoto atakula nini? Akasema atakuwa anakunywa damu na nyama za binadamu.
Ha, damu.
Wewe unadhani yule Musa anazitoa wapi?
Mm.
Yaani naona kabisa kifo changu kinakaribia. Nitatafunwa humo ndani.
Ha, sasa kwa siku zote hizo damu na nyama zitatoka wapi?
Yaani hapa mwili wangu hauna nguvu, nimeishiwa pozi ujue. Sio yule Epi mnaomzoea, Epi mwongeaji, lakini sasa hivi kidomo.
Mm. Pole dadangu, kwa staili hata mwenyewe sidhani kama.
Shikamoni.
Marahaba, ujambo Musa?
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Unamwona?
Mm.
Kaenda kumchimbia dawa huyo msukule wake, aende akamlishe huko ndani.
Sana. Kwa hiyo kwenye jumba ndo akatoka kuchukua hizo dawa za kumpatia huyo msukule wake.
Ndiyo, na sio humu tu, anaendaga hata mapolini huko anaenda kutafuta dawa. Yaani watu wasichokijua, shida sio kama siwezi kukaa na mdogo wangu. Naweza. Tatizo matendo yake anayoyafanya sasa hivi nayaogopa. Na yani navumilia lakini nachoka, siwezi kuishi naye kwa kweli.
Kwa saizi nani atakaye kubali kukaa naye huyo Musa?
Yaani mimi hapa nakaa siku zangu mbili tu. Kama nikiona mambo yake yanazidi kuwa meusi, namuita kakake huyo anayejifanya yeye ndio kipaumbele chake.
Mm.
Amchukue mdogo wake aende naye huko kwa wazee wao.
Basi mimi nikuage tu nikuache, maana kuna sehemu nilikuwa naelekea.
Sasa uende wapi? Yaani mnataka mniachie tena mzigo. Mimi nikajua hata umekuja kunipoza ndugu yangu, uishi na mimi hata siku mbili.
Hapana dadangu, kuna mambo sijaweka sawa huko. Acha niende nikaweke mambo yangu sawa. Alafu naweza nikishamaliza kuweka mambo yangu sawa naweza nikarudi.
Kuna nini? Maana umenipa, yani umenipandisha mputo mputo tu, yani umenipigia simu ghafla ghafla wakati nimekaa sina amani, moyo unadunda dunda, ikaona nikimbia haraka haraka. Kuna shida gani kwani?
Yaani bora umekuja kaka Abraham. Yaani naogopa, naomba niambie ukweli. Yaani leo nataka ukweli, uniambie huyo mdogo wako Musa ni nani? Ni mchawi, jini, mganga au nini? Yaani kawa mshirikina wa kupindukia.
Ina maana hata wewe unashindwa kujiongeza kwamba ilizi kishakaa kwako kuna vitu ambavyo inataka control uvifanye, kwa sababu haiwezi kakaa hivi hivi. Ilizi lazima ifanye kazi. Kwani kuna kosa gani Musa kumtibia mtu?
Yeye amekuwa mganga siku hizi. Ana mambo ya kiuchawi, katoa ungo, sijui chungu, madawa madawa, kayatolea wapi yote hayo? Mimi namuogopa mdogo wako, namuogopa.
Unajua mpaka sasa hivi bado sijakuelewa kabisa. Ina maana na wewe kwenye moyo wako unaamini kwamba Musa ni mshirikina?
Yaani kama ni hali hii inavyoendelea hivi, mimi namuogopa kukaa na mdogo wako Musa. Kama vipi mumtafutie sehemu nyingine ya kukaa naye au mpeleke huko kwa mababu zake aliopewa huo uganga.
Unajua kitu ambacho hujakijua wewe, Musa ni mtu ambaye ni mwenye huruma sana, na wakati amepewa ilizi, na ile ilizi sio kwa ajili yetu sisi, ukoo wetu sisi tu, no, sio hivyo. Ile ilizi ni kwa ajili ya kila mtu, inabidi msaidie mtu yeyote mwenye matatizo, aidha anaumwa, amezidiwa, anataka kufa, yuko kwenye koma hospitalini, inaweza kumnyanyua, kumtoa kitandani na akawa mtu mzima kabisa. Kwa hiyo sidhani kama amefanya makosa kuwasaidia watu wengine, sio kwamba itusaidie sisi tu, ile ilizi inasaidia kila mtu.
Hata kama hivyo, lakini angebidi anifate, dada, kuna kitu fulani nataka nikifanye leo. Sawa, natoka tu asubuhi, sijui kamtolea wapi yule mtoto, kamleta kamlaza hapo, eti anataka mfufue. Wewe unaona ipo sawa hiyo?
Ina maana kwamba wazazi wake si wanajua kwamba Musa amemchukua mtoto wao kuja kumtibia huku nyumbani?
Yaani hakuna ndugu yoyote anayejua wa yule mtoto. Yaani Musa kajitusha mzigo ule ni peke yake mdogo wako. Kamchukua yule mtoto kwenye jeneza. Familia yake kule analia, anajua anaenda kuzika mtu kumbe gogo. Alafu anamleta hapa nyumbani anasema anamfufua, ataweza?
Nini? Ina maana Musa amemchukua mtu kwenye, yani Musa akamchukua mtu kwenye jeneza akamtoa kuja kumtibia.
Musa na mambo makubwa kaka Abraham. Yaani kama mimi nilivyoshtuka, mtu yoyote angepita pale lazima ashtuke. Nimekupigia simu uje haraka haraka umkute mdogo wako anachokifanya. Hivi ni kweli? Inaingia kweli kwenye akili?
Kwa Kwa hiyo Musa yuko wapi sasa hivi?
Yupo huko mapolini anamchimbia huyo mtoto dawa, na akasema, yani kuna kitu kimoja nilimuuliza. Nikamwambia huyo mtoto atakula nini? Atasema atakunywa damu, nyama za watu anatolea wapi? Na hizo damu za watu anatolea wapi? Mwisho wa siku atakuja kuniua mimi. Mimi haya maswala ya kiuchawi siyawezi. Tuondoke au bado nakaa hapo? Twende ukamwambie.
Nimepata taarifa zako.
Taarifa gani hiyo?
Umeanza kumtibia mtu pasipo na taarifa yoyote ile. Haujamshirikisha dada yako na wala haujafikiria kwamba inaweza katokea madhara yoyote alokaanza kuathiri mkoo mzima.
Najua dada ndo amekwambia. Na mimi na dada tulipishana lugha kidogo tu ya Kiswahili kwa sababu alikuwa hataki mimi yule mtu nimtibie na mimi nataka kumtibia.
Kuna vitu hauvijui, inatakiwa uulize kwamba hapa inabidi nifanye kitu fulani, hapa nifanye kitu fulani, ili mradi tu usifanye makosa. Ndio maana ipo dada yako pale, lakini dada yako amekuja kunilaumu, umefanya vitu bila kumshirikisha. Anaogopa kwamba inaweza katokea jambo lolote lile.
Mjomba, ile ilizi sio ya kwenu peke yenu. Ni ya watu wote ambao wanahitaji niwasaidie. Na mimi unajua na moyo wa huruma. Kwa hiyo alitoa ile ilizi sio kwenu peke yenu. Inabidi watu ambao naona anahitaji inabidi nimsaidie.
Sawa, unataka kumsaidia yule mtoto, si ndio? Na je, vipi labda likawa tatizo kubwa? Na kwa sababu sisi ukoo wetu ni watu ambao tunaowindwa, tuko kwenye vita. Sio kila mtu anatamani kitu unachokifanya, sio kila mtu anayeangalia unafanya kitu kizuri kwa jamii mtu anapenda. Kuna wengine wanaloza husuda, wanaloza chuki, wengine hawapendi kitu unachokifanya wewe.
Imebakia siku chache tu mrudishe kwenye binadamu wake wa kawaida. Kwa hiyo naomba mnivumilie kidogo tu kwenye ukoo wetu mpaka nimalize hili swala.
Kwa kitu unachokifanya. Siku nyingine unauliza dada, dada anakuja kuniuliza mimi, alafu tunakuchunguza kitu ndo unakifanya, si ndio?
Sawa, nimekuelewa.
Utachanganya na hii dawa.
Asante.
Ukitaka kufanya fanya hiyo dawa inabidi nayo uitumie.
Aisha, nimerudi kwa mara nyingine. Usitumie rafiki yoyote au mtu yoyote wa nje, kwa sababu hutoweza kufanikisha chochote. Aisha, tumia ndugu, familia, hao ndo wenye damu ambazo zinaweza kutufanikisha kupata hiyo ilizi, Aisha. Hivyo sasa usijaribu, usifanye makosa kutumia watu wa nje. Hutoweza kufanikisha chochote Aisha, hata siku moja.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi naondoka kutoa taarifa kwa majini wa majini wa majini.
Sofia,
Umenihitaji dada?
nimekuita Sofia.
Kwani mimi nawe tunafahamiana?
Ndio. Ina maana unikumbuke?
Ndio kwanza nakuona leo dada.
Sijui, ila huenda kweli haunijui au unikumbuke. Ila si unajua ile familia ya Mzee Chande ni kubwa, ila na mimi ni mmoja kati ya ile familia.
Na vipi dada, mbona upo kwenye mavazi hayo? Alafu chini upo peku, hujavaa hata viatu. Shida nini?
Ndio, lazima unishangae kuniona kwenye mavazi haya. Ila nilipata msiba, nilipotelewa na mume wangu, ndio maana unaniona hivi.
Ehe, niambie umeniitia nini?
Nilikuwa naomba nipeleke kwa kina Musa, maana leo familia yote tuna kikao pale.
Lakini mimi sina taarifa kama kuna kikao cha familia leo, na mimi ni mmoja wa familia.
Sijajua ni kwa nini hauna taarifa, ila ni hivyo, leo kuna kikao na wanafamilia wote tunakutana pale. Kwa mimi nilikuwa naomba tu nisaidie kunipeleka kwa kina Musa.
Basi sawa, maana mimi nilikuwa naenda kazini, lakini umenipa taarifa za hicho kikao, na mimi ni mwanafamilia, lazima niwepo kwenye hicho kikao, labda tu alisahau kunipigia simu. Basi tunaweza tukaenda tu kwenye kikao.
Sawa.
Twende.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu, huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali.
Nilikwambiaje? Nilikwambia usisubutu kurudi hapa bila Ilizi au Musa. Imekwaje umenirudia mikono mitupu?
Lakini mimi nilienda nyumbani.
Wewe nimekwambia hivi, narudia tena. Naomba urudi ukaniletee Musa au Ilizi, umenielewa? La sivyo nitakuteketeza kwenye ulimwengu utaonekana tena. Ondoka hapa.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu, huku zikisikikia sauti za wachawi kwa Achie kifo, hazina ya uhai, hazina ya uhai, niguse tena, nirudi nyumbani, hazina ya uhai, hazina ya uhai, niachie kifo.
Hata mamangu nashindwa kuja kunisaidia. Na sio kwamba aone ambacho mimi napitia, unaona kila kitu. Na hata kama niliondoka nikiwa nimekukosea, mimi ni mwanao. Huwezi kunifanyia vitu kama hivyo.
Wewe umeniuzi sana. Tena sana tu. Haya. Si unaona unaweza wewe? Haya, endelea kutafuta unachokitafuta.
Najua mama, lakini naomba unisamee.
Nilikuambia usije hapa pasipo kunitaarifu mimi. Si unanielewa? Lakini wewe ukaamua kujichukulia maamuzi. Ukaamua kuja na unajifanya unatafuta tafuta. Hivi unadhani wewe peke yako utaweza? Eh?
Mama, naomba nisamee. Ile vita ni kubwa sana. Yaani mpaka saizi hakuna chochote ambacho nimefanikiwa.
Kwa Kumbe unajua kabisa kwamba vita hii ni ngumu, tena ni kubwa, na ni kubwa zaidi kuliko wewe unavyofikiria, unajua? Lakini wewe unachukulia tu wepesi wepesi. Kingine unatakiwa ujue kwamba wawili ni wawili na mmoja ni mmoja. Sawa mwanangu, nyanyuka. Hebu niambie, wewe umeishia wapi?
Mama, yani hakuna kitu chochote ambacho nimefanikiwa. Kila jambo ambalo nalipanga, kila mipango ninayoipanga inapanguka, hakuna chochote ambacho nimefanikiwa.
Basi sawa, mimi naona hivi, hapa tunatakiwa tuunganishe nguvu kati yangu mimi na wewe, sawa? Badala ya hapo tuue ule ukoo wote ule, kisha tunyonye damu zao. Naamini tukinyonya damu za wale watu wote, naamini hapo tutakuwa tuna nguvu kubwa sana ya kuweza kwenda kuchukua ile ilizi. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Basi sawa, tuondoke.
Dai, mara kama mtu ambaye huna amani sasa hivi, mara kama uso wako una nuru sasa hivi.
Sasa hujaniona siku nyingi, ila hata hivyo nasumbuliwa na kichwa, kichwa kinanisumbua kweli yani.
Tuachane na hayo. Mimi juzi niliona tangazo la tamthilia mpya. Sasa ndo nimekuja tuangalie wote.
Kingamuzi kimeisha. Kimeisha tangia ile siku ulivyokuja mara mwisho, nakumbuka ulikuja kuangalia tamthilia. Tukakaa siku hizo mbili.
Dai, kingamuzi tumelipia juzi tu hapo. Leo kinakodi kimeisha. Wewe Daipi sasa hivi umeanza kuwa na roho mbaya.
Ndio unajua masuala ya mtandao.
Umeanza kuwa na roho mbaya Daipi.
Mimi nalomba ya Abduli. Mara ngapi unakujaga kuangalia tamthilia lakini? Kingamuzi kimeisha, nielewe.
Daipi. Ah, tuachane na hayo. Musa uko wapi sasa hivi?
Musa tena. Musa kaenda uwanjani huko kucheza mpira.
Mimi nilikuja kuangalia tamthilia umenifukuza, haina shida, mimi naondoka.
Tatizo wewe mbishi, atakushinda.
Basi, basi, basi naondoka kwa heri.
Na haya, nataka ingie humo ndani agundue na mengine. Akutane na huyo msukule, sijui nitaambia nini. Ndio mambo ya kutangazana tu.
Tena wewe mtu mzima kabisa unashindwa hata kukaa na mdogo wako mwelekezo, mwambie kwamba tufuate 1 2 3. Wewe tena unaanza kutumia hasira. Na wewe tena umeshindwa kumheshimu dada yako. Yaani hebu ondoeni hizo tofauti, kwani mmeingiliwa na mapepo kichwani jamani?
Mimi sio mbishi. Na mkinielekeza mimi naelewa vizuri tu. Ila watu ambao wanahitaji wa kuwasaidia, mimi inabidi niwasaidie. Kwa sababu na ilizi sio ya familia peke yenu. Nishawaambiaga tangu awali. Inabidi niwasaidie wale wa mtaani, wale wa hapa, mimi inabidi niwasaidie.
Hivi wewe unajifanya jeuri sana. Wewe umekuwa mtabibu hapa nyumbani. Kila mmoja, yani kila mtu utakayemkuta huko unamleta hapa. Yule mtoto kashakufa, ni msukule, simtaki humu ndani, mimi mwenyewe namuogopa.
Sasa hapo mlipofikia, unajua mtu sio msukule. Sasa imeshabakia siku 3 tu apone nimrudishe kwao. Kwa hiyo naomba mnivumilie siku 3 apone nimrudishe kwao, msito mtoto wa watu kama msukule.
Siku tatu anaishi humu. Mimi nikajua kaka Abrahamu umekuja yani kuyatatua ya mambo aondoke hapa.
Nisikilize sasa Happy, wewe ni mtu mzima. Eji yako imeenda tofauti na huyu. Wewe unapoanza kubishana na huyu sasa, nini maana ya kukaa hichi kikao? Nini maana ya kuweka sawa? Labda kesho na kesho kutwa kapita mtu hapa kakuta nyinyi mnabishana, mnaleta picha gani kwenye jamii? Nini sasa mtu mnakuja kumfundisha? Mnampa mtu kitu gani kichwani? Mnamjengea picha gani? Usibishane na huyu, tumia akili na nilishakwambia. Mbona Musa hana shida na tatizo lolote? Na wewe ulikosea kutokumwambia dada yako. Ulikosea sana. Yaani haya matatizo yanayotokea kwa sababu haukumpa huyu heshima na nilikwambia umsikilize.
Ndio nilimkosea lakini anisamee kama atakubali msamaha wangu.
Amekwambia bado siku 3. Kwa ungemvumilia ndani ya hizi siku 3, mambo yatakaa sawa. Alafu kitu ambacho naogopa wewe ni nini kwani epi?
Kukaa na huyo msukule. Msukule mwenyewe anakunywa damu na nyama za watu. Wewe unaweza
Mimi nahisi labda utakuwa umeelewa tofauti. Yule ndani sio msukule, si ndio?
Sio msukule, ameshakaribia kupona, imebakia siku 3 tu, msimnivumilie nimalize.
Si unaona? Tumuangalizie kwanza kwa sababu hajawahi kufanya kitu chochote ili tuamini kwamba ilizi sehemu ilipo ni mahali salama, kwa sababu watu wengi wanapinga na mimi nataka ni prove kwenye hili jambo kwa kitu anachokifanya. Sio kwamba mimi sina akili nimemwacha tu nimekaa kimya. Nataka pia niangalie.
Kitu anachokifanya je, kiko sahihi au kiko sahihi?
Tatizo nyie mnajaribu hamtendi. Yaani hicho kitu mnapima kwamba huyu ana uwezo au hana.
Wewe nishakugundua ni unaogopa kukaa hapa nyumbani. Mimi nitakaa basi hizo ndani ya hizo siku 3 wakati Musa anamfanyia hiyo matibabu ya mtoto, ili na mimi niangalie akikaa sawa, akishapona then ndo nitaondoka. Kwa hiyo uwe na amani, usiwe na wasiwasi. Sawa?
Kama naye upo sawa, wewe utaenda kulala na huyo msukule na mdogo wako Musa, sawa?
Sasa mkanganyiko katikati yenu nyinyi ndo huo siutaki. Yaani kikao hichi sio kwamba eti mimi nataka kukaa hapa, a. Ni suluhisho la kwamba wewe na huyu mkae sawa. Wewe muombe msamaha.
Dada, naomba unisamehe.
Msamehe mtoto basi. Sema kwamba msamaha.
Sawa, nimekubali. Lakini asifanye kitu chochote bila kunishirikisha.
Leta mkono wako. Naomba.
Kifo ndo chanzo cha uhai wangu. Huku zikisikikia sauti za watu,
We Musa, kamtoe msukule wako ndani.
Dada, hiyo ngoma ndio imeshaamka hivyo mpaka jioni. Kwa hiyo hata nikiingia ndani nitafanya kazi bure.
Nini? Yaani hawezi kunyamaza sasa hivi. Kwa hiyo tukae tunapigiwa kelele. Hivi unazisikia hizo sauti vizuri wewe? Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa mkubwa eh? Unanipandishia kisauti.
Wewe kama una sehemu ya kwenda, nenda, ukirudi jioni utakuta ameshatulia tu.
Hiyo ilizi yako mdogo wangu itakupeleka pabaya. Sawa? Kwa hiyo kama hutaki, utaona maamuzi nitakayochukua. Ama ukae na huyo msukule wako au niondoke mimi.
ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu.
Musa,
Naam.
hivi dadako amelala hapa nyumbani au amelala afu tena asubuhi hii kaamka katoka?
Hapana, hajarudi tangu jana. Tangu alivyoondoka pale hajarudi.
Inanichanganya sana kichwani kwa sababu mlango wake nikiuangalia huko vile vile kama nilivyokuta jana.
Ndio mlango hujafunguliwa tangu jana na alisema atafanya maamuzi, sijui maamuzi ndo ameyafanya hayo.
Basi tutajaribu hata kumuuliza kwa marafiki zake basi ambao wanakujaga kumtembelea hapa nyumbani.
Sawa, lakini kama nasaleta utawapigia kina shangazi waulizie.
Okay, sawa. Nishaelewa. Nani Musa? Sasa mimi nataka nitoke hapa kidogo niende nikamuulizie ulizie yeye pia, afu nikaenda nikajaribu na kule kwa shangazi kule.
Mjomba, samahani.
Bila samani.
Kwenye ukoo wetu inabidi kila mtu avae kinga.
Kwa nini umefikiria masuala ya kinga?
Leo nimemuota mtu, kuna mtu ameingia na anataka kuteketeza ukoo wetu mzima, wote aumalize.
Yaani jambo limekuwa serious kiasi hicho kwamba mpaka tunafikia masuala ya kinga. Nadhani unafahamu vizuri ndugu zako. Hata tukiwafikisha hili swala, sina uhakika kama wataliafiki hili jambo.
Kama inawezekana, inabidi kila mtu aje hapa nimpatie kinga. Maana huyu mtu kashafika na anataka kuteketeza ukoo wetu mzima. Tukiangalia vibaya tutaisha wote.
Yaani hapa navurugwa, yaani hapa ndo nazidi kunichanganya kabisa. Namwaza huyu dadako huyu Epi. Haya maswala nikiwaambia msiwe mnagombana. Sasa angalia sasa hivi. Sasa unazidi kunivuruga mimi. Mimi ni mwanadamu, mtanipa hata vidonda vya tumbo jamani. Sasa Happy haonekani na umeniambia kwamba
Inabidi tumtafute kwa haraka.
basi sawa, ngoja mimi nikaangalie huko.
Vipi mwanangu?
Ah, yani mwanangu, yani hatari leo kimenilamba. Unasikia? Yani ndo natoka mazoezini sasa hivi. Yani nasikia miguu zote zinauma, mguu umekaza.
Kwanza mwanangu nishakwambiaga, mampira inabidi uyaache. Sasa cheki unavyoumia umia sasa.
Yani leo kulikuwa kuna jamaa mmoja amekuja uwanjani anacheza rafu. Alafu kumbuka leo tumecheza kwenye uwanja wetu ule ambao tuna nani? Ule wa mchanga ule.
Poa mwanangu, napenda mazoezi. Lakini unacheza rafu sana mwanangu, punguza.
Leo kulikuwa kuna ushindani, yani kulikuwa ni kujituma zaidi. Unasikia?
Lakini punguza mwanangu. Sisi tunapenda mazoezi lakini wengine tumesimama tu.
Mwanangu nipe mkono basi unisupport basi tuendelee. Twende pale.
Mwanangu vipi? Martini. Martini mka. Mko shua Martini mshanju byako bile. Imuka. Martini mka. Mko shua mshanju byako bile Martini. Imuka. Imuka. Mimi nkusaidia Martini imuka. Imuka genda bazaire bawe imuka Martini. Martini imuka. Imuka ushuba wanyu Martini. Martini imuka bazaire bawe bakulinzire. Manyo fye chukatoka firo ulio Martini. Imuka ushuba wanyu Martini imuka. Imuka bazaire bawe bakulinzire bawe na mayo bakweta imuka Martini. Martini imuka. Imuka Martini. Martini imuka. Bazaire bawe bakulinzire manyo fye chukatoka firo. Ndio kushubia hiyo wanyu. Martini imuka. Imuka Martini. Martini imuka.
Karibu. Epi. Karibu. Karibu sana.
Nimekushtukiza eh?
Ghafla yani, hata sikutegemea.
Ya mimi nikae zangu hapa.
Karibu mwaya.
Na asante rafiki yangu, yaani nimekuja bila taarifa.
Yaani na usingenikuta.
Rafiki yangu, nahisi unashangaa na huu ujio wa haraka haraka bila taarifa. Yaani kuna mambo yanaendelea kwenye akili yangu hata siyaelewi yani.
Musa anaumwa?
Bora hata angekuwa anaumwa kidogo, ningeomba hata msaada kwa majirani. Kwa hili tatizo huwezi hata ukaenda kumwambia mtu.
Kawaje tena?
Yaani mdogo wangu sasa hivi amekuwa mshirikina, mchawi sio mchawi, yaani hata simuelewi, kabadilika kiufupi unajua. Yaani kwanza juzi kamleta mtoto, mtoto mwenyewe bora hata angekuwa mtoto mzima, kashakufa. Kamleta pale nyumbani, anamwekea madawa eti anasema anataka amrudishe kwenye hali yake ya kawaida.
Tume. Mazito. Abraham naye anasemaje?
Yaani yule ndo asikii kabisa, yaani yule simpendi sasa hivi kwa sababu kila ninachomwambia hanielewi. Anamsikiliza tu mdogo wake Musa, eti tumfanyie majaribio. Majaribio, mtu kashakufa majaribio. Mwisho wa siku aanze kuoza humo ndani, mafunzo yasambae kila sehemu. Mwisho wa siku watu watajua, lazima wajue. We harufu ya mtu aliyekufa wewe ukikaa naye humo ndani inakuwaje?
Sasa, yaani mimi kinachonishangaza kwa nini awe hivyo, aokote mtoto huko amlete nyumbani?
Yaani usichokijua mdogo wangu kalisishwa. Kalisishwa ilizi ya ukoo. Hiyo ndo inamfanya awe vile. Na mimi nilikataa, yaani nimekataa kabisa. Nimemwambia yule mdogo wangu bado mdogo, hawezi kumiliki kile kitu. Unaona madhara yake. Leo kaleta mfu, kesho atakuja kuniua hadi mimi. Mimi naamini yaani mimi ninavyoenda huko ananiua.
Kwa kweli ndugu yangu, bora tu ulivyoondoka. Maana usalama wako ni mdogo pale.
Sitaki hata familia yangu ijue niko wapi. Yaani naomba hifadhi tu hapa kwako. Nikae hata siku kadhaa, haya mambo kwanza yapoe.
Usijali mwaya,
Rafiki yangu nakuomba sawa. Yaani nakuomba nipo chini ya miguu yako.
Jamani, usiseme hivyo, mimi nawe ni marafiki tangia kitambo. Jisikie tu upo nyumbani.
Sawa.
Usiseme hivyo, mimi nawe ni marafiki tangia zamani. Jisikie tu upo nyumbani mwaya. Nyumbani.
Da, nitashukuru. Ujue nitashukuru. Pale naogopa, usingizi sina sasa hivi. Yaani unavyoniona hapa nina usingizi wa siku 3 sijalala.
Hamna, usijali mwaya.
Martini, Martini mka. Mko shuani Martini mshanji byagobile. Imuka. Martini mka. Mko shuani mshanji byagobile Martini. Imuka. Imuka. Mimi nkusaidia Martini imuka.
Bazaire bawe imuka Martini. Martini imuka. Imuka ushuba wanyu Martini. Martini imuka, bazaire bawe bakulinzire. Manyio fyecho katoka firo ulio Martini. Imuka ushuba wanyu Martini, imuka. Imuka, bazaire bawe bakulinzire bawe na mayo bakuleta, imuka Martini. Martini imuka. Imuka Martini. Martini imuka. Bazaire bawe bakulinzire manyio fyecho katoka firo. Ndio kushuba hiyo wanyu. Martini imuka. Imuka Martini. Martini imuka.
Hapa nipo wapi?
Ba mdogo, nilikuwa namalizia kumfufua Martini maana siku ya saba leo imekamilika. Kwa hiyo jioni nataka kumrudisha kwao.
Una swala hili jambo rahisi rahisi hivi. Unajua mimi mpaka nilipofika hapa naogopa. Yaani hili jambo lilipofikia tu mimi nilijua labda unalabdisha mambo labda ya kiutani utani, mwenyewe nije nishuhudie kwa macho yangu unachokifanya kitu ni sahihi. Lakini umewezaje kumfufua mtoto wa watu? Huyu kashafariki tayari, wazazi wake wanajua huyu kafa na tumemwona kwenye jeneza, watu wameshuhudia matanga, watu wamelia, washasahau. Na anataka kuja kukuelewa kwamba huyu mtoto wa watu sisi tutaonekana wachawi. Ndio maana daka likimbia hapa nyumbani. Nilikuwa nafikiria wewe unaogopa nini? Haki ya Mungu mwenyewe nimeogopa. Umewezaje kumfufua?
Kama wazazi wao watakuwa wanampenda mtoto wao, watamkubali. Na kama watakuwa hawampendi, watamkataa. Na nitarudi naye, tutaishi naye humu humu ndani.
Wewe nani Musa. Huyu mtoto watu watajua tunaishi na msukule. Na moja kwa moja watu watajua sisi ndo tuliyemloga. Kafariki tumemuua, afu tukamchukua tumtumie kwa mambo yetu sisi. Mimi naogopa kuchafuliwa jina, na unajua kabisa ukoo wetu unaandamwa na watu wengi. Hakuna anayetupenda hata kidogo, sio binadamu, sio madini, tunaandamwa na kila mtu. Nani atakuja kukubali kwamba eti mimi nimemfufua mtoto wa watu na tunakaa naye hapa nyumbani tunaishi?
Ba mdogo, wewe usiwaze. Na kuhusu swala la Martini, mimi nitakushughulikia, kila kitu kitakuwa sawa.
Kwani mimi nilifariki?
Hapana, wewe ulilala tu.
Kumbe mzima.
Niambie mwanangu, maana umenipa pressure ya kutosha. Miskoro yote hiyo kuna tatizo gani?
Yaani mama, naweza nikasema asante kwanza kwa sababu umesikia wito wangu.
Mm.
Na pia utanisamee kama nakuwa nakusumbua, ila ni kuprove tu kujaribu kujihakikishia mambo ambayo yananizunguka na mimi na yanayonitawala kichwani.
Mm.
Kwa sababu wewe ndio msaada mkubwa kabisa hapa nyumbani kwetu.
Mm.
Sina msaada mwingine. Utanisamee sana kama nakusumbua mamangu.
Haina shida hilo mwanangu, nakusikiliza.
Unajua nini mama?
Mm.
Yaani kuna vitu ambavyo vinanitatiza, vinanisumbua kichwani. Nataka nikuulize.
Mm.
Maana Musa alimchukua mtoto wa watu huko, alikuwa amefariki na amewekwa kwenye jeneza.
Mm.
Na yule mtoto watu wote wamelia na wamezika, wamefukia mama hivi.
Mm.
Mimi nashuhudia kwa macho yangu yule mtoto anafukiwa kwenye mchanga.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini Musa akamchukua yule mtoto kimazingara, kaja kumleta nyumbani hapa, akaa anamtibia ndani ya siku ngapi? Siku 7. Akasema atakamilika, atakuwa mtu safi kabisa na ana akili zake za kurudi mtu kuwa mtu hai ambaye anajitambua. Na hilo swala likapelekea mpaka eti kakimbia katoroka hapa nyumbani.
Mm.
Ya.
Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza hayupo.
Ngoja kwanza nikumalizie kwanza story, afu kwa Happy tutafika, hayo mengine tutazungumza huko mbele.
Mhm.
Nikupe kwanza story. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo Musa akamchukua, akawa anamtengeneza yule mtoto. Kiukweli mimi niliogopa.
Mm.
Nilijikaza tu kwa sababu ni mtu mzima, alafu inabidi nionyeshe ujasiri, nisiogope mbele ya mtoto mdogo kama Musa, lakini ana kitu kikubwa ambacho amenizidi hata mimi sina. Lazima niogope.
Mm.
Unaona? Lakini nilijikaza nikasema ngoja wangu niangalie tukio mwisho mpaka mwisho linakuwaje.
Mm.
Sikuamini mpaka hatua ya mwisho yule mtoto amelala, anakuja anamfufua.
Mm.
Yule mtoto kakamilika. Lakini kikubwa kingine, yule mtoto wazazi wao wanajua amekufa. Mimi naogopa watatuona sisi wachawi, watasi sisi ndio tuliomloga yule mtoto ili sisi tumtumie kwa mambo yetu sisi. Kwa sababu yeye Musa hilo halijui, yeye anafuata tu akili yake kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani nimfufue, lakini kwa kweli linanitatiza, linaniogopesha.
Mm.
Ndio swala la muhimu kukuita hapa nikuulize, je, hivi kumfanya kumfufua yule mtoto yuko sahihi au hayuko sahihi Musa?
Musa yuko sahihi kwa sababu kwa akili ya haraka haraka Musa hawezi kufanya kile kitu pasipo nguvu ya ile ilizi. Kwa hiyo Musa mpaka anafanya lile jambo ni nguvu ya ile ilizi inaweza ikamfufua yoyote yule aliyekufa na akawa hai.
Maana kuna muda anafanya mambo mengine ni makubwa, yaani unajua ni makubwa sijawahi kuyaona.
Kuhusu hilo swala wewe lisikupe pressure mwanangu, kwa sababu naamini wakati Musa anayafanya hayo yote hakuomba ushauri kwa mtu yoyote yule, au alikuomba ushauri? Kwa hiyo Musa sasa hivi kulingana na ile nguvu aliyokuwa nayo, ana maamuzi ya kufanya jambo lolote lile na hakuna kitu chochote chochote kibaya kitakachomkuta. Kwa hiyo kuwa na amani.
Ndio imepelekea sasa mpaka na Happy kaondoka hapa nyumbani. Na yeye kaondoka kakimbia huyo tu. Na kingine nitaka nisahau hata sijagusia hilo swala.
Mm.
Kuhusu swala la ilizi. Kwa sababu Musa amekaa amesema katika mambo yako katika kumfufua yule mtoto ndani ya hizo siku 7, katika purukushani zake amelala akaniambia kwamba ba mdogo, mimi nimeota inabidi katika familia yetu kila mmoja avae kinga.
Mm. Mm.
Kuna kitu cha ajabu kinaweza kikaja kuanza kuua mtu mmoja baada ya mwingine.
Mm.
Sijui ni sahihi Musa hicho kitu anachokifanya. Nimekuita ili tuweze kusaidizana hapa, unisaidie katika mawazo. Unajua kwa sababu nimeogopa kwanza reality ya kwanza kumfufua yule mtoto, alafu tena ghafla tuvishe kinga.
Hilo liko sawa mwanangu, kwa sababu kama Musa ni ameota hivyo, sio jambo la kustaajabisha. Si unaona hata mimi mama yako nina kinga hii hapa.
Yes.
Au
Yeye alinionyesha kama hivi, ila alifunga vifundo viwili yeye, ya kwake aliyoivaa yeye.
sasa ile ina vifundo viwili kwa sababu yeye ni ana kitu kingine cha ziada.
Basi sawa mama, mimi nilikuwa ni kujihakikishia tu nipate uhakika ili nijue kama kitu ninachokifanya ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu niliogopa kwa sababu ni binadamu.
Kwa hiyo hilo ni swala la kawaida, kila mmoja anapaswa kuvaa hiyo kinga, na atakaye kaidi jambo lolote bali linaweza likamkuta.
Haya sawa, hapa wapishi washaondoka, Happy ndio hivyo kashatukimbia. Ngoja tu niingie mwenyewe jikoni. Si unajua
Musa naye yuko wapi?
kwenye ile jumba bovu au kule polini, nahisi ndio atakuwa alipo kule.
Kwa hiyo anaweza kawahi kurudi au inakuwaje?
Kurudi sijajua kwa
Sababu sijajua ameenda kutafuta dawa ya aina gani. Anaweza kawahi kurudi kwa sababu sio mbali sana kwenye hilo nyumba. Anaweza kawahi.
Basi sawa, maana nilikuwa nahitaji kuzungumza naye. Musa, unaendeleaje?
Naam. Endelea vizuri tu mama.
Nahitaji tuzungumzie mambo mawili kuhusu swala la kifo na uhai.
Ndio.
Nasikia kuna mtu umemfufua.
Ndio yupo.
Sasa katika hilo swala inabidi uwe makini. Sio kila anayekufa anapaswa kufufuliwa. Kuna mwingine ni muovu, aliwatendea wakatili wenzie, yule akifa hapaswi kurudishwa kuwa hai. Na kuna mtu mwingine anakufa pasipokuwa na hatia yoyote. Ni mtu anayetenda wema kwa watu, anawasaidia watu. Kwa hiyo yule aliyewatendea watu wema ndiye anayepaswa kurudishwa kuwa hai.
Sasa mimi nitawajuaje watu kama hao?
Katika hilo, kabla ya kufanya maamuzi, inabidi usikilize kwanza moyo. Ukisikiliza moyo kwanza, ndipo utafuata maamuzi ya ile ilizi uliyokuwa nayo. Nadhani katika hilo tumeelewana.
Ndio, nimekuelewa mama. Na nitalizingatia.
Basi unaweza kuendelea na shughuli zako.
Sawa.
Umenipigia simu nimekuja kukusikiliza. Shida ni nini?
Mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikushirikishe kama ndugu yangu na pia nikusaidie. Nimekaa hapa niko na Musa kwa muda mrefu, lakini kuna vitu ambavyo ilizi kama ukianza kuimiliki inakucontrol na inakuonyesha kitu cha mbele ambacho kinakuja, kama kuna hatari au kuna jambo baya au jambo zuri. Lakini Musa amesema ameota kuna kitu kibaya sana kinakuja katika ukoo wetu, na hicho kitu kinakuja kuangamiza mmoja baada ya mwingine, na anakuja kuambukiza ugonjwa kama kuku anaumwa ugonjwa wa kideri, ambaye mtu ataanza kudondoka kama kuku. Kwa hiyo sitaki hilo jambo likufike. Nataka wewe hapo na wengine mvae ilizi kama kinga ambayo itakulinda wewe katika maisha yako, ili usiangamie kabisa, kwa sababu ni hatari sana, tunawindwa mno, sio majini, sio binadamu.
Umemaliza? Hiyo Eliza ananivisha nini?
Nimekwambia nakuvisha Musa.
Nilishakwambia mimi siwezi kukubaliana na hilo jambo. Mimi hawezi Musa kunivisha mimi ilizi. Ndugu yangu, mbona uelewi? Musa bado mtoto. Mimi unanichukuliaje? Mimi piskali kama mimi niende nikavae mikamba kamba hivi kabisa, mikamba kamba mimi ikae ndani ya mwili wangu? Kibaya zaidi, kumbuka mimi nafanya kazi gani? Mimi ni mtu wa ofisini, mimi kazi yangu ya ofisini. Hivi leo ofisini wananiona mimi na mikamba huku, mara huku. Sote na mimi mchawi au nawaloga. Uone hilo ni mbaya? Mimi ndugu yangu hapana. Kuhusu hilo utanisamehe. Yaani mimi siwezi kuvaa hizi. Alafu sasa kibaya zaidi eti ananivisha mimi Musa, mtoto mdogo kama yule. Mimi wangekuja wazee kweli, binti yetu, mjukuu wetu, tunataka uvae hiki kitu kama kinga yako. Mimi ningekubali kwa sababu wazee wamesema, kwa sababu wale ni watu wazima na wanajua maana ya mila na desturi. Mimi Musa hawezi kunivisha ilizi, na mimi nilishakataa hilo swala toka mwanzo. Musa yule mtoto, mimi siwezi kuvishwa ilizi na Musa. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Unajua wewe ni mbishi sana, na ndio maana nimekuita hapa nyumbani ili tuongee kwa utulivu kabisa. Mimi sijaja kwa ajili ya ugomvi, ni mazungumzo tu ya kukusaidia wewe. Achana na mambo ambayo yalitokea siku zile kule. Kumbuka mimi nataka nikusaidie tu, na pia simfosi mtu wala simlazimishi.
Mimi siwezi kurudi nyuma. Mimi nilishakwambia, mimi siwezi Musa akanivisha mimi ilizi. Hivi mimi kabisa nakaa na miilizi ilizi ovyo ovyo ndani ya mwili wangu. Sintaonekana mimi mchawi? Sintaonekana mimi na waloga ofisini kwangu?
Sawa, mimi nimekuja tu kukupa kitu ambacho kitakusaidia, na pia kama hutaki, sio kwa ubaya.
Na kingine ndugu yangu, kama watakuja wale wazee wa kale, wazee wa kina mzee Saidi, wale wazee wale wakubwa, wale wazee wa vilinge, wale wanaojua mila na desturi, mimi niko tayari kuvaa hiyo kinga ilizi, lakini sio kwa mtoto yule mdogo Musa. Mimi anitawale mtu mzima kama mimi.
Mimi kwangu iko hakiwezekani. Sasa sikia, naona unanichelewesha, mambo yanakuwa ni mengi. Mimi kwangu iko hakiwezekani.
Sasa Aisha, kuna mtu katika ule ukoo sasa hivi anapita hapa. Sasa wewe acha mimi tumchezeshe kinyaba uzongo hapa. Subiri.
Nyabauzongo mama, ndo nini tena?
Wewe subiri utakiona. Kinyaba uzongo ni kindumbwe ndumbwe. Wewe ukijua kindumbwe ndumbwe ndio hicho ambacho tutamchezesha hapa. Tulia sasa hivi anakuja.
Ha? Unaweza ukatuambia sasa hivi ndugu yetu uko wapi? Kwa sababu nyumbani umetukimbia kabisa, umetuachia nyumba, yaani umeamua kuhama kabisa familia, yaani umetukataa, si ndio?
Mimi nipo hapa hapa, hata sijaenda mbali na nyie.
Ni wapi?
Nipo tu. Kwani kuna shida?
Ndio kuna shida, kwani hauioni?
Sioni, upande wangu mimi sioni. Nimeamua kuondoka niwe huru, niwe na amani.
Aya.
Mama vipi tena?
Ah! Yaani huyu mama ameharibu kila kitu yani.
Mama huyo alopita naye hapa au?
Tatizo huyu mama aliyopita naye.
Umetuhama, umetuachia nyumba, au pia umehama pamoja na ukoo umeukatani, hutaki kujihusisha kabisa na mambo yanayohusiana na masuala ya ilizi, yanakuboa, yanakukera.
Yaani kama ulikuwepo kwenye akili yangu, sitaki. Yaani sitaki kabisa mnishirikishe kitu chochote kuhusu huko nyumbani. Nimewaachia mambo ya ukoo wenu, sijui nini, sijui ilizi nini, sitaki. Ndio maana nimeamua kuondoka, niwe huru, niwe na amani. Nakaa nyumbani lakini kama sio nyumbani kwetu.
Labda kuna kitu nikwambie, nataka nikung'ate sikio kidogo. Wewe ni ndugu yetu, hauwezi ukakimbia ukoo wako hata iwaje. Labda uchukue mwili wako, uchukue chujio, uchuje damu yako, utoe, ndo ubadilishe kuwa sio wa ukoo kwa kina Abraham na kina Musa. Hata kama dunia ikageuka kichwa chini miguu juu, hautabaki kubadilisha kuwa wewe ni mtu wa ukoo kwa kina Abraham kamwe.
Sikia, yani kaka hapo unafika mbali. Sawa? Yaani wewe unanilazimisha mimi kufanya mambo ambayo siyawezi na siyataki. Nishakwambia huko mimi nishatoka. Sawa? Yaani hebu tusiongee basi mambo yakawa makubwa. Sawa? Na kuhusu hiyo kinga mimi hapana jamani, sitaki. Huko nilipo sasa hivi nipo huru, nina amani. Yaani mizigo yote ya kwenye, yani sijui unaelewa, yote nimeitua. Naomba mniache jamani.
Unajua nikwambie kitu? Wewe unaweza ukajiona uko sehemu salama kabisa na kuna amani tele inamwagika, lakini hakuna mtu ambaye yuko hatarini kama wewe, sawa? Kwa sababu upo karibu sana na ilizi, naweza nikasema ni pua na mdomo. Kwa hivyo sasa, kuna kitu sikukwambia, naweza nikasema nilichelewa au taarifa ilichelewa kunikuta mimi. Musa katika mahangaiko yake pamoja na msukule uliokimbia nyumbani, ile ilizi ikiwa karibu nayo kuna kitu inakuonyesha kama ni kibaya au kizuri. Hivyo basi kuna kitu kibaya sana kinakuja katika maisha yetu sisi, na hicho kitu hakitamwacha mtu yeyote yule ambaye ni ukoo kwa kina Abraham, hakitakaa kimwache salama. Tutadondoka, tutaumwa kama kuku anaougua ugonjwa wa kideri.
Sitaki hilo jambo likupate. Nahitaji uvae kinga ikulinde wewe maisha yako wewe. Uwe salama. Na vipi kuhusu usalama wako, umejihakikishia ni usalama 100%?
Huko nilipo nipo vizuri kabisa. Yaani nalala nakula, nipo na amani, yaani moyo wangu sasa hivi haujabeba mambo mazito.
Happy, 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 happy. Nakuonea huruma sana kwa sababu mwanzo ulikuwa ni msikivu na ulikuwa ni mtulivu. Ulikuwa unafanya maamuzi ya akili. Sasa hivi unakurupuka.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu. Huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali.
Huyu mama tayari ana kinga. Kwa imekuwa ngumu sana kumzuru huyu jamaa.
Kwa hiyo mama, hapa tunafanya
Hapa haina jinsi tena. Yaani ameharibu kila kitu. Nilikuwa na hamu kweli ya kula nyama.
Ewe upepo wa nyuma, nibebe juu ya hofu hii, nipe pumzi, nipandishe tena.